Sema amen. Hebu tumpe utukufu Yesu Mwokozi. Basi naomba utulie niombe. Naomba utulie, usimame mahali ulipo niombe. Bwana Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mwokozi wa milele. Leo ni siku nyingine tena muhimu kabisa ambayo umetupa, tuko hapa mbele zako. Umetutunza, umeshughulika na maisha yetu. Sante kwa kibali chako, sante kwa uwepo wako, kwa kuwa ni wewe unayelitazama neno lako na kulitimiza. Kwani ulisema tukepo wawili watatu kwa jina lako utakuwa pamoja nasi. Na ndiyo maana tuna uhakika Yesu upo. Tembea katikati yetu, jitukuze Mwokozi. Lithibitishe neno lako, litie muhuri. Kila aliaminia kutane na uweza wako na nguvu zako Mfalme. Jiweka wakfu kwako na kanisa, na kama neno lako lilivyo takatifu na ulivyolitakasa, litakase katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hebu msalimie ndugu yako, msalimie kabisa. Leo ni siku njema. Wewe msalimie, mpe mkono wa baraka. Bwana ameendelea kututunza, ameendelea kuwa baraka yetu. Hatuna cha kujivunia zaidi ya kuwa na Yesu. Na furaha yetu na mafanikio yetu ni katika Bwana. Siku moja Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, lakini msaada wangu utatoka wapi? Ni katika Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hapa tulipo msaada wetu ni kwa Yesu. Na yeye anajua sisi tunamtegemea, yeye ni msaada wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwepo hapa tangu siku ya Jumatano, jana Alhamisi, na leo ni siku ya Ijumaa. Nitaendelea kujitambulisha kwa ndugu zangu mlioko hapa, na hasa kwa wale ambao nilipojitambulisha mara ya kwanza na mara ya pili hamkuwepo. Jina langu naitwa Mchungaji Gideon Jackson Bushize, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Niko pale katika kanisa letu la EAGT, ndiko nakomtumikia Mungu wetu aliye hai. Na pia mimi ni kiongozi wa katika kurugenzi yetu ya watoto, mimi ni katibu mkuu katika kanisa letu la EAGT. Kwa hiyo najisikia furaha ninapofika kila kanisa, ninajua ninao washirika wangu hapa. Nina CWI, chipukizi wa Injili. Mungu awabariki sana watu wa Iringa. Bwana awabariki sana. Kanisa la Mungu la Betheli, nimepata jina ni Betheli. Mungu awabariki sana. Leo ni siku muhimu sana. Siku zinaweza kufanana lakini hazilingani. Siku ya leo hailingani na siku ya Ijumaa iliyopita wala itakayokuwa. Hii ni ya pekee katika mwaka wa 2026. Hakutakuwa na siku ya Ijumaa kama hii tena. Na hii ndiyo siku muhimu sana ambayo Mungu ameiweka. Leo utakutana na muujiza wa Bwana. Nimemuomba Mungu sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukio lililotukia Miaka 2000 iliyopita ni tukio ambalo lina manufaa makubwa kwetu kwa vizazi vyote. Na mojawapo wa kunufaika na hayo manufaa ni wewe uliyeko hapa leo. Lakini wewe umekuja, Mungu na akutazame. Mungu akukumbuke. Mungu awe fungu lako. Baraka ya Mungu iwe juu yako leo katika jina la Yesu aliye hai. Leo tuna siku muhimu sana kama nilivyosema, kwa lugha ambayo sasa leo inatumika wanasema ni kumbukizi. Si ndio hivyo? Huko nyuma hatukuwahi kuyasikia sana. Leo wanasema ni kumbukizi. Na ni kumbukizi ya kifo cha Yesu. Na nikuombe tu uandike faida ya kifo cha Yesu kwetu. Faida ya kifo hiki cha Yesu. Faida ya kifo cha Yesu. Itaomba tusome katika kitabu kile cha, kama utakuwa umemaliza kuandika, tusome katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka 54. Naomba tusome tusikie maneno haya. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Mathayo mtakatifu, ile sura ya 27, tuanze na mstari wa 45 mpaka 54.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani?
Ndiyo.
Yani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Ndiyo.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
Ndiyo. Akaijaza siki, akaitia juu ya mwanza, akamnywesha.
Wale wengine wakasema,
Wale wengine wakasema,
acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Ndiyo. 51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
toka juu hata chini,
toka juu hata chini.
nchi ikatetemeka,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka,
miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu,
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
wakawatokea wengi. Basi yule akida
Basi yule akida,
na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
ndiyo, ndiyo, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Hebu tuangalie Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 22. Tunatafuta faida ya kifo cha nani? Cha Yesu. Wakolosai 1 mstari wa 19 mpaka 22.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae,
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae,
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi
kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
au vilivyo mbinguni, Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
Na ninyi ambao mlikuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
tena adui katika nia zenu,
tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya,
kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa,
amewapatanisha sasa
katika mwili wa nyama yake,
katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake,
ili awalete ninyi mbele zake watakatifu,
watakatifu, wasio na mawaa wala lawama,
na wasio na mawaa wala lawama. Naomba tuurudie huu mstari wa 21, watu wote tuukiri kwa kinywa chetu. Sema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza.
Sasa nataka nibadilishe niseme na sisi. Sawa? Na sisi ambao hapo kwanza, nitarudia, na sisi tuliokuwa hapo kwanza tumefarikishwa, tena adui katika nia zetu, kwa matendo yetu mabaya, ametupatanisha sasa tena. Mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake, ili atulete sisi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Tumpe tena utukufu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nataka leo tuone faida ya kifo cha Yesu. Yako mambo mengi ambayo tumeyapata kutokana na kifo cha Yesu. Takumbuka jana tulisoma maandiko katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12, na sikupazungumzia sana, lakini kile kitabu ndicho kilichofunua hili neno Pasaka. Pasaka. Mambo mengine yaliyokuwa yanafanyika huko nyuma yalikuwa yanafanyika ni siri, ni kivuli, yamefichwa. Kama nilivyosema katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba mnyama aliyechinjwa alikuwa ni Kristo, tukayaona maandiko, lakini ilikuwa ni kivuli, hakikuwa kitu halisi, ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Tukaja tukaona habari za Isaka ambaye alipelekwa kama kondoo anayekwenda kuchinjwa, mwana pekee wa Ibrahimu, katika mlima wa Moria. Sadaka ile aliyokuwa Mungu aliyosema nitolee, baadaye tukaona ni kondoo aliyekuja kutokea kwa ajili ya kuyaokoa maisha ya Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yote yanatuonyesha kwamba ni Mungu alikuwa anaandaa Pasaka halisi ambayo itakuwa kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya vizazi vyote, itakayokuwa kwa ajili ya watu wote, sadaka ambayo ni ya ukombozi. Na tukaona sasa katika kitabu cha Kutoka Mungu alivyowaagiza wana wa Israeli kwamba majira yamefika, mumekaa utumwani kwa muda wa miaka 430, yatosha. Sasa ni wakati wa kukombolewa. Nguvu iliyotumika kuwakomboa tunaiona Mungu anavyoielekeza kwamba itakuwa ni kumchinja kondoo mume wa mwaka mmoja, halafu yule kondoo ataokwa, watamla, Tena wale wamejifunga na wakiwa wamesimama wako tayari kama wanajeshi. Bwana asifiwe sana. Akawapa maelekezo, akasema ile damu ya yule kondoo ambayo itakuwa imemwagwa pale mtaipaka kwenye miimo miwili ya milango na kwenye kizingiti chake. Akawaambia, wakati mimi Mungu nitakapokuwa ninapita kutoa pigo la mwisho kwa maadui zenu, kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama, utakapoiona damu pale kwenye kizingiti cha mlango na kwenye miimo miwili ya mlango, nitapita juu, sitaangamiza. Ile damu itafanya mimi niepushe mauti juu ya nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wale walifanya kama Mungu alivyofanya, na ndio maana Pasaka ile ni Mungu kupita juu, kuepusha kila namna ya maafa. Bwana asifiwe. Katika kitabu kile cha Kutoka ile anasema nitapiga miungu yao yote. Sema amen. Nitapiga miungu yao yote, masanamu yao yote, lakini na kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama wote watakufa. Hii ndiyo sababu tunaona Mungu anaandaa kitu kikubwa. Na katika siku ya leo Mungu anapotembea katikati ya mkutano huu, ataua na kuharibu kila nguvu ya uovu inayotembea katika maisha yako. Sema amina kubwa. Mungu anapita kuua kila miungu ya mababa, ya mababu, ya mashangazi juu ya maisha yako. Na leo ndiyo mwanzo mpya wa maisha yako. Mungu awe mwanzo mpya kwa maisha yako. Leo iwe siku ya mwanzo mpya kwa maisha yako. Mwanzo mpya wa afya yako, mwanzo mpya wa amani yako, mwanzo mpya wa furaha yako, mwanzo mpya wa kumwona Mungu anayeishi, mwanzo mpya wa mafanikio yako, mwanzo mpya wa kuinuliwa kwako, mwanzo mpya wa kubebwa na Bwana Yesu kifuani mwake, na uwe mwanzo mpya wa familia yako. Bwana na apite akaangamize kila adui anayeinuka juu ya maisha yako. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukamshangilia Mungu wetu aliye hai. Neno la Mungu li hai, linatenda kazi hata sasa. Neno la Mungu ni la maajabu. Hiki kitabu, watu wa Mungu, ni cha ajabu sana. Kina maneno yaliyo hai, kina maneno yanayoishi, kina maneno yanayoponya, kina maneno yanayobariki, kina maneno yanayoinua. Ni kitabu pekee kinachozidi vitabu vingine vyote. Kina sifa ya kuwa na umri mrefu kuliko vitabu vingine vyote. Hiki kitabu hakifanyiwi marekebisho yote. Watarekebisha kitu kingine chochote, lakini sio kitabu hiki. Hiki kitabu maneno yake unapaswa kuyaamini na kuyaishi, nayo yakufanye kama maneno yake yalivyo. Sema amina kubwa. Haleluya. Hey, watu wa Mungu, ni mambo ya ajabu sana. Mungu akasema mutapaka ile damu kwenye miimo ya milango yenu, miimo ya malango yenu na kwenye kizingiti. Maana yake ni nini? Miimo miwili ni nafsi na roho. Tusema nafsi na roho. Na kizingiti ni mwili. Naomba tuangalie katika kitabu cha, usifunike hapa tuliposoma. Katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 anasemaje? Kwa sababu ile damu lazima itakase. Sema amina.
Haleluya. Nazungumzia Pasaka leo. Leo ndiyo Pasaka. Sema amina. Sio Jumapili. Jumapili sio Pasaka. Jumapili ni siku ya kufufua kwa Yesu. Ni kumbukumbu ya kufufua kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Leo ndiyo siku ya Pasaka. Ndiyo kumbukumbu ya kufa kwa Yesu. Sema amen. Anasemaje katika Wathesalonike?
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya Wathesalonike wa kwanza. No, yes. 5:23. 5:23.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Nini?
Nanyi nafsi zenu na roho zenu.
Ndiyo.
Na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili.
Ndiyo.
Bila lawama.
Ndiyo.
Wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Ile damu kazi yake ni kutakasa. Na ndiyo maana alipoiweka pale kwenye miimo ya milango, alipoiona ile damu, manake hukumu pale haipo, amefunika. Na ndiyo maana tunahitaji tutakaswe nafsi, tutakaswe roho, tutakaswe na miili yetu. Sema amina. Sema amen. Ndiyo kazi ya ile damu. Damu ya Yesu kazi yake kubwa ni kututakasa, kutuondolea uovu, kututenga mbali na dhambi. Sema amen. Sema amen. Ndiyo maana ninaeleza leo kwamba kila mtu aliyeko hapa anapaswa kuwa mtakatifu. Unatakiwa uwe mtakatifu. Mwambie mwenzako uwe mtakatifu. Mwambie uwe mtakatifu. Kanisa maana yake ni watu walioitwa kutoka dhambini na kuingia katika utakatifu. Haleluya. Haleluya. Watu wengine wanasema mwili hauokoki. Si ndivyo mnasema? Mwili unaokoka, Yesu ni mwokozi wa mwili na roho. Sema amen. Mwili unaokoka. Mwili unafanyaje? Unaokoka, watu wa Mungu. Lazima uokoke. Hatuokoki roho peke yake, tunaokoka na mwili. Huu mwili ambao Mungu anakaa ndani yake lazima uwe mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sikiliza watu wa Mungu. Ndiyo maana kasema mtachukua ile damu, mtaipaka kwenye miimo miwili, halafu na kwenye kizingiti. Nitakapokuwa ninapita mimi mwenyewe Mungu nikiona ile damu nitapita juu. Ukitakaswa nafsi, roho na mwili, hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Narudia, ukitakaswa nafsi yako, ukatakaswa na mwili wako, ukatakaswa na roho yako, hakuna hukumu ya mauti itakayokuja juu yako. Bwana anapokutazama anakuona ni mtu salama, anakuona ni mtu mwenye haki, anakuona ni mtu uliyokombolewa. Sema amen. Sema amina kubwa. Ndiyo maana ninasema leo hata mavazi yako yanapaswa kuwa matakatifu. Nguo zako lazima ziwe takatifu. Mwenendo wako mtakatifu. Hii ndiyo Pasaka. Pasaka sio kula na kunywa. Pasaka ni kuwa mtu mtakatifu. Hey, Biblia inatuambia Pasaka wetu ameshatolewa. Na ndio maana kawaagiza kasema, muondoeni chachu yote katika maisha yenu. Chachu ni uovu. Chachu ni dhambi. Sema amina. Na kwamba mnapokula yule mwana kondoo, ile nyama, mule mkiwa mumejitakasa, mumeondoa uchafu wote. Hatumwabudu Mungu tukiwa na dhambi. Tunamwabudu Mungu tukiwa takatifu. Tunamwabudu Mungu tukiwa wenye haki. Mungu haabudiwi na wenye dhambi. Ibada ya mwenye dhambi haina kibali mbele za Mungu. Ibada yako leo ina kibali kwa sababu umeokoka, kwa sababu mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Sema amina kubwa. Hebu tumpe utukufu huyu Yesu. Wewe unafikiri kama sio Yesu ungekuwa hapa? Mimi ningekuwa hapa?
Nawaambia kama Yesu asingekubali hiki kifo cha leo tunachokumbuka, usingekuwepo, wala dunia isingekuwepo, ulimwengu usingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, leo tunakumbuka kifo cha Yesu. Tunakumbuka kifo cha Yesu. Kumetokea vifo vingi vya watu wengi, vya wafalme, vya maraisi, vya wenye mamlaka, vya wakuu, vya matajiri, vya wenye fedha, vya wenye elimu, lakini hakuna kifo cha hata mojawapo wa hao chenye kulinganishwa na kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu ni cha pekee, kina ukuu wake, kina baraka zake, kina matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Kilikuwa ni kifo ambacho hakijawahi kutokea. Kilitokea mara moja, lakini kwa miaka yote zaidi ya 2000 kinakumbukwa vizazi hata vizazi. Haleluya, haleluya. Leo mataifa yote bila kujali kwamba hili ni taifa gani, hawa ni watu wa namna gani, hawa ni watu wa kabila gani, yote mataifa yanajua leo ni siku ya kukumbuka kifo cha Yesu. Hakuna cha mpagani, hakuna cha mlevi, hakuna cha nani, hata wachawi leo wanajua Yesu alikufa. Bwana asifiwe sana. Hata wachawi wanajua. Yesu, kama mnaelewa hiyo. Hakuna asiyejua kifo cha Yesu. Ndio maana nawaambia sio kifo cha kawaida. Kuna watu wanakufa mpaka wanasema vifo vingine tunakumbuka wakitutangazia kwamba ni kumbukuzi si ya kifo cha nani. Ndio tunakumbuka. Lakini sio kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kumbukumbu yake tunatembea nayo usiku na mchana. Kumbukumbu yake tunalala nayo, tunaamka nayo. Kumbukumbu yake tunaishi nayo. Tunakula, tunakunywa, lakini kifo cha Yesu kimo ndani yetu. Sema amina kubwa. Sema amina yenye nguvu. Ndiyo maana kifo cha Yesu sio cha kawaida. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Kama nilivyosema kumetokea vifo vingi sana, lakini kifo hiki ni cha aina yake. Haleluya. Biblia imetuambia katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 27, Biblia inasema hivi: tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wakaenda mbio, akatwaa sifonga akaijaza siki, akaitia juu ya mwanza akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Bwana asifiwe sana. Akaitoa roho yake. Biblia katika Injili ya Yohana anasema, tazama nitapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Mnasikia? Anasema, lakini jueni hakuna mtu aniondoleaye mimi uhai, ninautoa mwenyewe na kuutoa tena. Huyu sio mtu wa kawaida. Mimi nawaambia hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa uhai wake na kuutoa tena. Akiutoa kwa kujinyonga, kwa kujichoma kisu, kwa kunywa sumu, ndio imepita hiyo, hakuna tena kingine. Ni kweli si kweli? Lakini Yesu anasema mimi ninaondoka, ninakwenda. Mwanaume pekee anayejipeleka kwenye kifo ni Yesu. Wengine wote hakuna aliye tayari kujipeleka kwenye kifo. Hata kuku hayuko tayari, hata ng'ombe hayuko tayari, hata mimi siko tayari, hata wewe baba hauko tayari, mama hauko tayari. Ni Yesu peke yake.
Ndiye anayesema ninaondoka, ninaenda Yerusalemu, naenda kufa. Huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Ndiyo maana leo tunasema Yesu ametuokoa. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Nasema leo Mungu anakutendea muujiza. Na leo ndiyo siku ya pekee ya kukufanya upya katika maisha yako. Leo ndiyo siku ya pekee. Leo ndiyo siku ya pekee. Nakwambia hata dhambi zilizoshindikana leo lazima ziishe. Magonjwa yaliyoshindikana leo lazima yaishe. Misiba iliyoshindikana leo lazima iishe, kwa sababu Yesu alimaliza. Naeleweka watu wa Mungu? Uko nyuma mnanielewa? Nawaambia sitapunguza sauti mpaka naondoka hapa. Haleluya. Haleluya. Anasema Yesu akasema Eloi, Eloi, lama sabakthani. Anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Si kama mnanielewa? Haya si maajabu. Lakini kwa nini aseme Mungu umeniacha? Anasema umeniacha kwa sababu alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Alikuwa amebeba dhambi zako. Hujaumbwa katika tumbo, wala mama yako hajaumbwa, wala bibi yako, wala shangazi yako, wala yeyote katika ukoo wako. Yesu anabeba dhambi yako. Si mtu wa ajabu huyu? Sio mtu wa ajabu huyu? Sikiliza watu wa Mungu. Kwa nini Mungu alimpa kisogo Yesu? Mtu yeyote anapokuwa na dhambi, Mungu hapendi kuona dhambi. Mnanielewa watu wa Betheli? Mungu hapendi kuona dhambi. Mtu tendapo dhambi, Mungu anakupa kisogo. Siko mnanielewa watu wa Mungu? Na hizi ndizo nyakati za mwisho. Tunamhubiri Yesu anayekaribia kutokea wakati wowote. Ni lazima uwe mtakatifu. Nasema ni lazima uwe mtakatifu. Maisha yako yawe matakatifu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ndiyo maana Yesu alipokuwa pale msalabani, Mungu akampa kisogo. Hakumwangalia kama vile thamani yake haipo tena. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni msiba. Dhambi ni kifo. Dhambi ni laana. Dhambi haifai ukawa mwenye dhambi. Kataa dhambi. Kataa dhambi. Kataa dhambi. Nasema kataa dhambi. Narudia kusema kataa dhambi. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Hii ndiyo habari njema iletayo wokovu, maisha matakatifu, maisha ya haki. Kuijua Pasaka na dhambi haisaidii chochote. Ifanye Pasaka kuwa sababu ya wewe kuwa mtakatifu. Yesu alipokata roho, Biblia inasema, ndio maana nasema sio kifo cha kawaida. Hebu fikiri, tangu saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza. Ni nani amewahi kutokewa na jambo hilo? Pamoja na umaarufu wao. Fikiri nchi yote ikawa na giza. Kwa nini inakuwa na giza? Ni kwa sababu Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu amebeba dhambi za ulimwengu. Ni lazima giza liwepo mpaka jua linashindwa kumwangaza, linafunikwa, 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 haliwezi kutoa nuru yake tena, kwa sababu mwenye haki amebeba dhambi za wasio haki. Hii ndiyo Pasaka. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba Yesu alipokata roho, tetemeko likaja juu ya nchi. Nini kilitokea? Anasema miamba ikafunuka, makaburi yakafunuka.
Nini kikatokea? Anasema miili ya watakatifu wengi ikainuka. Maana yake ni hii, kifo cha Yesu kinatimiza unabii kwamba watu wote watakaokufa na waliokufa katika utakatifu watafufuka. Nakwambia watafufuka. Ndiyo maana Yesu alipokufa, wale waliokuwa watakatifu walikuwa wamelala wakafufuka. Hatukusoma katika andiko hili, hatukusoma. Naomba msomaji paangalie tena katika ile Mathayo sura 27 na tuanze na ule mstari wa 51. Tusomee.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili
Na tazama pazia la hekalu kapasuka vipande viwili
toka juu hata chini.
toka juu hata chini. Sikiliza mpaka hapo. Ni kwamba kulikuwa na pazia lililokuwa linazuia. Kama hapa madhabahuni hapa, hii si ndio tunasema hekalu? Basi kulikuwa na lipazia kama liukuta, kama linguo lizito, ambalo hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia pale isipokuwa kuhani anaingia mara moja kwa mwaka. Na kuhani mwenyewe aliyekuwa anaingia alikuwa awe amejipanga, asiwe na dhambi za siri, maana singetoka humo, awe ni mtakatifu. Mnanielewa? Kanisa la Mungu, mnanielewa? Nazungumzia habari za Pasaka. Sasa kulikuwa na lipazia limefunga, hakuna mtu kwenda huko. Aliyekuwa anakwenda alikuwa ni kuhani anayekwenda mara moja kwa mwaka, amechukua dhambi za watu wote anakwenda nazo. Na alikuwa anakwenda kula amefungwa kamba mguuni, kwamba inawezekana huyu mtu huyu anayeingia, yani hakuaminika. Inawezekana kawa ni mwenye dhambi, inawezekana huyu ametenda dhambi, sasa aende, tumefunga kamba kwa sababu akifa tutavuta, hakuna kuingia huko. Kwa hiyo alipokuwa ameingia kule, walikuwa wanavuta, wanasikia kama mguu akifanya, kuhani wetu yuko salama, huyu kuhani wetu yuko safi. Wakivuta kamba wakaona hakuna mtu afanya namna, haja tayari ameshafariki. Sasa kule hakuruhusiwa kwenda mtu yeyote isipokuwa kuhani. Kwa hiyo kulikuwa na kiambaza ambacho ilikuwa mtu huwezi ukaenda kuomba kwa Mungu. Lakini kifo cha Yesu kimesababisha ule ukuta uliokuwa unasababisha mtu asimwendee Mungu. Sasa una uwezo wa kumwendea Mungu kwa shida zako, una uwezo wa kumwendea Mungu kwa haja ya moyo wako. Ndiyo maana ule ukuta ukapasuka. Hii ndiyo faida ya Pasaka, kwamba leo unaweza ukasimama ukaliitia jina la Bwana na Bwana akasikia. Haleluya, haleluya. Naomba tuendelee tena. Haleluya. Ehe.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka,
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Sema amina kubwa. Kifo cha Yesu siku zile ndicho kilichosababisha akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, akina Nuhu, akina Elia, akina nani, akina Samueli, akina Daudi, waliolala wakiwa watakatifu wakainuka kutoka makaburini mwao. Sema amina. Sema amina kubwa. Nakwambia uliyemwamini Yesu, ujapokufa utakuwa unaishi. Haleluya. Nasema nijapokufa nitakuwa naishi, wala sina shida, na usiwe na shida. Hawa walifufuka ili ijulikane kwamba huyu Yesu ndiye atakayewafufua watu wote. Hala, si kama naeleweka? Ndiyo maana makaburi yakafunuka. Hii ni faida ya kifo cha Yesu. Walikuwa wamekaa kwa miaka yote, wako kwenye uvuli wa mauti, wa giza, lakini Yesu anafungua milango. Sema amina kubwa. Na ndiyo maana sema amen. Nakwambia leo, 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 sema leo, leo, Kila cha kwako kilichokufa kitafufuka. Nasema afya yako iliyokufa lazima ifufuke. Ala. Nasema uchumi wako uliokufa lazima ufufuke. Nasema ndoa yako lazima ifufuke. Elimu yako lazima ifufuke. Amani yako lazima ifufuke. Furaha yako lazima ifufuke. Hata kama imeondoka na miaka mingi na aliyeiondoa amekufa, lakini huyu Yesu yu hai. Yesu yu hai. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Leo ni siku ya Bwana. Nimemwambia Bwana Yesu, naomba leo uyafanye yaliyotokea siku ya msalaba wako, siku ya kifo chako. Na ndiyo maana nimeomba leo orikando rabo shaka, atayafanya yale ambayo yalitokea siku ya kifo chake katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako. Mwambie ndugu yako leo yatatokea. Pige kwenye bega lake, mwambie yatatokea. Mwambie huyu ndiye Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Ijumaa ya pekee. Mwambie ni Ijumaa ya pekee, sio ile ya juzi. Hii inakumbukwa na mataifa yote. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga kelele kwa Yesu. Kabisa. Ni maajabu. Walikuwa wamekufa miaka mingi, lakini alipokufa Yesu, kuingia tu kule chini, wote wakainuka, wamemwona Mwokozi. Kwa nini uchumi wako usiinuke? Kwa nini afya yako isiinuke? Kwa nini furaha yako isiinuke? Kwa nini amani ya watoto wako isiinuke? Kuna sababu gani? Mtumishi wa Mungu, kuna sababu yoyote? Mama, kuna sababu yoyote? Hapana, hapana, hapana. Waliosema utakufa, utakufa. Utaishi. Pokea kuishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Oh! Waliosema utafanikiwa, msalaba wa Yesu umeleta mafanikio. Utafanikiwa hata kama hawataki, utafanikiwa hata kama jirani hataki, utafanikiwa hata ndugu yako kama hataki. Hutafanikiwa kwa sababu ndugu yako anataka, utafanikiwa kwa sababu msalaba wa Yesu umeyaleta hayo mafanikio kwako. Haleluya. Wewe sikiliza Bwana, hawataki upone, utapona. Hawataki kuinuka, utainuka. Yaani kuinuka kwako hakutegemei sauti ya dada yako, ya shangazi yako, ya mtu yeyote. Kuinuka kwako kunamtegemea Mungu aliye hai. Naye sio mwingine, ni yule aliyekwenda kwenye bustani katika kisiwa cha Patmo akasema, na alikuwa nimekufa na sasa ni hai tena milele na milele. Naye ni Yesu. Ndiyo maana ninatembea kifua mbele. Huwa ninawaambia pale Kibondo, si mpo wachawi, sasa nirogeni. Huwa nawatangazia waniroge. Hakuna aliyewahi kuniroga. Bwana asifiwe. Huwa nawadhihaki kweli, mimi niwaambie. Tena hata kama kwenye misiba, ayayayaya. Hawana wasema mweke mahali pema peponi. Yaani mlevi mahali pema peponi, mchawi mahali pema peponi, mwizi, mvuta ugoro. Sasa kule mbingu, kule kuzima taenda nani? Eti uilaze roho ya marehemu si mahali pema peponi. Si mnajua haya ni maajabu. Yaani Mungu namuelekeza mahali pa kuweka mtu yule. Si heri wafu wafao katika Bwana. Maisha watu wanayoishi leo wanakusanya ushahidi. Si ndivyo imeandikwa katika Ufunuo kwamba napokufa naondoka na ushahidi. Hayo maisha unayoishi leo, ndugu, unanielewa? Haya maisha unayoishi leo unakusanya ushahidi. Mungu hangoji ushahidi wa dada, wa shangazi, wa mjomba. Si mnanielewa kanisa la Mungu? Unavyoishi, kila tendo, kila neno liwe la haki la nini, linakuja hukumuni. Ni ushahidi unaokusanywa. Ukiishi miaka mingi na ushahidi ni mwingi. Sema amen. Haleluya. Ukiishi si ndio? Si matendo yanafuatana? Si ni kazi? Na hukumu ya Mungu ni matendo yako. Sema amina. Sema amina. Matendo yako ndiyo yatakayosimama. Hakuna kujitetea, kusema najua mimi sikujua. Mambo yote yanakuwa wazi. Si ndivyo jamani? Haleluya. Kwa hiyo ninachokuambia leo, Huu msalaba, hiki kifo sio kifo cha kawaida. Ikiwa waliokuwa wamekufa miaka mingi walifufuka, wewe uchumi uliokufa mwaka jana, kwani usifufuke? Jamani, kwa nini usifufuke? Na mimi simhubiri Mungu asiyeweza. Sema amina. Ninamhubiri Mungu anayeweza. Ninamhubiri Mungu anayeweza. Nilikuwa na mkutano wa Injili kijiji fulani huko. Nikawatangazia. Nikasema nimesikia kwenye kijiji hiki kuna wachawi. Nikamwambia nimeanza mkutano leo na leo ni siku ya pili. Nawapa siku ya kesho Ijumaa na Jumamosi. Wachawi wote. Wachawi. Nazungumza habari za nguvu ya msalaba, nguvu ya faida na thamani ya kifo cha Yesu. Kwa sababu alikufa kwa ajili yetu. Nikawaambia, nadhani sio kama mtakuna kumbuka kuna kijiji kimoja kinaitwa huko kama naendelea Itaba huko, kama uliwahi kufika sijui. Lakini kipo kijiji. Nilikuwa na mkutano wa siku 5. Na ilikuwa ni mkutano wangu, nimemaliza siku 5 kijiji fulani, nimetoka hapo na kuja kijiji kingine mkutano siku 5, nikitoka hapo niende kijiji kingine. Nikawatangazia. Na mimi walikuwa wamenieleza hiki kijiji ni hatari. Nikasema hapa nisipotangaza hawatamjua Yesu. Lazima niwatangazie waone kwamba kuna anayewazidi. Nikamwambia niko hapa ninahubiri mkutano. Sasa wale wote ambao ni wachawi na wakaribisha mje. Nimefikia nyumba fulani, niko chumba mahali fulani, usihangaike. Pita barabara hiyo uje, usihangaike. Nikawaambia njooni, nawapa siku 2. Leo siku ya nawapa siku ya kesho na kesho kutwa, muje. Nikawa kwenye maombi siku hiyo. Nilianza maombi yangu saa 8 usiku. Nikaenda naye kufika saa 9 huko. Nikasema ngoja nipumzike, nijilaze, nipumzike tu. Nipumzike. Bwana asifiwe sana. Wakati nimejilaza kupumzika, nikaona wanaume wawili wameingia. Walikopita mimi sijui. Sasa Bwana asifiwe sana. Yale majamaa nayo yanajivuna bwana. Kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kubisha hodi. Na yenyewe yana nani? Wewe fikiria anaingia kwenye nyumba yako hakuna kupiga hodi. Lakini anaingia. Sasa nimelala na watazama. Wakawa wanasema gusa, wanasema ni moto. Sasa wanasema kwa lugha yetu ya kule. Si mlikuwa mnasema damu sijui nini. Kuna mtu mmoja amesema maraso ni nani? Mtu wa Kasulu. Mtu wa wapi? Ah, Kiganza. Sawa bwana. Kule sisi tunasema maraso, damu. Bwana asifiwe sana. Sema gusa, akasema moto. Sasa mimi sijui kwa nini wanasema moto. Gusa, wanasema hapana moto. Halafu ngoja niwaambie ndugu zangu, kama kuna watu ambao wana shida duniani ni wachawi. Ni watu gani? Mchana mnaweza mkakutana, amevaa kanzu yake nzuri na mkwaju, ni fimbo ya mkwaju ile, na kanzu na kibandika, anatembea barabarani, amevaa vizuri. Lakini usiku anapokwenda kuwanga, yale mavazi havai. Kama alivyozaliwa ndivyo anavyokuwa. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Anabadilika mwenyewe, lakini yale mavazi hayabadiliki. Sasa wanaume mitatu iko hapo, gusa, anasema ni moto. Gusa ni moto. Sasa mimi nikawaambia nawapisha kwa jina la Yesu. Tokeni mpitie mlikopita. Majamaa yalipitia kwenye kona bwana, yakaondoka. Hala. Nikasema Yesu asante na kushukuru. Uaminifu wako nimeuona. Na ndio maana katika Waebrania sura ya 1 mstari wa 7 anasema kwa habari ya watumishi wangu ninawafanya kuwa miali ya moto. Ndio maana majini hayakugusi. Ndio maana wachawi wameshindwa, kwa sababu ukiokoka sawa sawa unafanywa kuwa miali ya moto. Si kama mnanielewa? Fanyika kwa miali ya moto mchana jioni ya leo. Haleluya. Kwenye mkutano nilipokwenda nikarudia kutangaza. Nikasema alfajiri kama ya leo au usiku kuna marafiki zangu watatu walikuja na nilikuwa nimewatangazia.
Na nilisema mkishindwa muokoke, msipookoka mtakufa. Ndicho nilichowaambia. Bwana asifiwe sana. Sasa bado kuna nafasi ya siku moja. Siku iliyofuata walikuja wanne, sema wanne. Majira yale yale. Lakini alikuwemo na mwanamke. Nikajua huyu ndiye kinara wao. Nimelala vile vile. Wanasema gusa moto. Nadhani alikuwa amesema ninyi mlikosea. Na mimi nimewaambia njoni. Njoni mnitembelee, mfanye mnachoona kuweza kufanya. Nimewapa ruhusa. Nimewapa nini? Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Bwana Yesu. Unajua hapo ulipo na damu ya Yesu. Unajua hapo ulipo na damu ya Yesu. Nakwambia una damu ya Yesu ambayo haina vinasaba vya kibinadamu. Vinasaba vyake ni vya kimungu Mungu. Sema amen. Sema amen. Yaani nasema hivi, una damu ya Yesu na hiyo damu ya Yesu ndiyo inayokufanya uishi bila stresi, uishi bila shida. Wote wanaokutazama wakuogope hata kama hujasema lolote. Walipomaliza kusema kwamba hatuwezi kugusa, ni moto. Yaani mimi ninajiona wa kawaida, lakini wanaonitazama wanaona mimi ni moto. Na ndivyo wanavyokutazama wachawi. Hawakuoni mtu wa kawaida, hawakuoni mtu wa kawaida. Samson akasema, Roho wa Mungu aliye juu yangu alinibadilisha, mimi sio mtu wa kawaida. Akiondoka ninakuwa mtu wa kawaida. Tunaye anayetufanya tusiwe watu wa kawaida. Sema amina kubwa. Nikawaambia na kuamuru kwa jina la Yesu, toka pita ulikopita. Nikaona wanatokea wanapita pale pale. Niliposimama kwenye mkutano nikawaambia, jana, juzi na jana, kwa maana ya leo, walikuja wale marafiki zangu. Nikasema siku ya kwanza wamekuja watatu wanaume, siku ya pili wamekuja wanne na mwanamke akiwemo. Sasa ninawapa muamue, muamue, kama ni kuokoka muokoke. Si mumeshindwa? Nikamwambia si mmeshindwa? Nilipotangaza mlifikiri mtaweza. Sasa kwa sababu mmeshindwa, ninawapa amri, muamini muokoke, na msipookoka mwafwa. Watu wa Mungu, mwacheni Yesu aitwe Yesu. Mwacheni Yesu aitwe Yesu. Alikuwemo kumbe na kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini alikuwemo. Wale watu wakaja wakatubu, mimi sikuwafahamu, nikaambiwa na mwenyeji. Na siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni kesho yake, wote walijazwa Roho Mtakatifu. Maajabu ya Mungu. Kwa nini? Kifo cha Yesu chenye thamani kubwa katika maisha yetu. Ndiyo maana kina uwezo wa kuwafanya watu walioinama wakainuka, waliokata tamaa wakarudishiwa matumaini, waliovunjika moyo wakainuka upya, wanaodhihakiwa wakajikuta leo wanaotemewa mate wanaheshimika. Kwa sababu gani? Kifo cha Yesu kilichukua kila namna ya ubaya wetu. Haleluya! Pokea nguvu ya kifo cha Yesu katika maisha yako. Katika maisha yako. Hutakuwa mwanamke wa kutemewa mate. Hutakuwa mwanamke wa kudharauliwa. Na kuambia naye kudharau, siku moja lazima atapiga magoti mbele zako. Lazima atakuheshimu. Lazima atapiga saruti. Lazima apige saruti. Nawaambia lazima apige saruti. Kifo cha Yesu sio cha kawaida. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. Sikiliza, Yesu akatangaza Katika msalaba ule. Tangazo lisilokuwa la kawaida. Sema tangazo lisilokuwa la kawaida. Ehe. Tangazo lisilokuwa la kawaida. Hey. Luka sura 23 mstari wa 34. Luka sura 23 mstari wa 34. Kifo cha Yesu kimeleta jambo kubwa.
Yesu akasema, Baba uwasamehe.
Ngoja, Luka 23 mstari wa 30 na ngapi?
34.
34. Hebu rudia tena.
Yesu akasema, Baba uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Ndiyo. Piga makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Yesu anasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Leo ni siku ya kusamehewa, ni siku ya kuachiliwa, ni siku ya kuwekwa huru, ni siku ya kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Leo sio siku ya kawaida. Nawaambia, huyu Yesu ana mambo makubwa anayoyafanya. Ndio maana nikawaambia hata kama kuna magonjwa aina gani lazima yaishe. Lazima yaishe. Ni kama nimewahi kuwasimulia nikawapa habari za dada yangu mimi tunayezaliwa tumbo moja. Dada yangu mimi tunayezaliwa tumbo hili. Katika tumbo la mama sisi tumezaliwa tukiwa wanaume 8 na wanawake 2. Lakini vizazi vyote vilikuwa 13. Kwa hiyo alifanya kazi. Alipoambiwa zaeni muongezeke mjaze nchi, akafanya kazi. Na wewe hiyo fursa ukiipata usije ukatumia dawa. Alafu mnaniangalia vibaya. Unajua ukikosa imani utaishi kwa mawazo ya watu. Bwana anasema zaeni muongezeke. Kuna mtu anatamani hao watoto nao wafungia. Si kama mnanielewa? Eh? Mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema? Ndio maana nimesema lazima uwe mtu mtakatifu. Kuna mambo mengine unayofanya ni ya kumudhi Mungu. Mnanielewa ndugu zangu? Kuna mtu analia apate uzao. Wewe unaupata alafu unasema ngoja nifunge. Na watu wengine hata makanisani tuna mabinti zetu hawana waume, wamekwenda hospitali wameweka njiti, au ni makahaba. Unawekaje njiti na wewe huna mume? Hawapo. Nauliza, hawapo? Si wamechomwa sindano? Si wanatumia vidonge? Sasa kama unatumia vidonge, unatumia vidonge ili ukinge nini? Si uzinzi? Uwe mtakatifu. Nasema kanisa hili uwe mtakatifu. Nasema kanisa hili uwe mtakatifu. Wewe kijana uwe mtakatifu hata kama usemi. Inawezekana tembea na nani hii. Mimi nimekuja kuhubiri Injili. Na Yesu anataka kanisa takatifu. Mama, usiogope. Usioweza kuyasema wewe mimi nitayasema. Haleluya. Mnaelewa jamani? Mimi nikimaliza kusema naondoka, aliyepewa dhamana na kanisa ni huyu hapa. Na ndiyo maana mnapaswa kumsikiliza sana na kuamini mambo yake, kwa sababu ndiye Mungu amemweka hapa kwa ajili yako. Mimi ninapita, nimekuja na jambo moja mbili tatu, nikimaliza naondoka. Sema amina. Hey! Akapata shida ya kisukari mdogo wangu huyo wa 9 kuzaliwa, alishaolewa na watoto, kaugua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, amesha kwenda kwa kwenye kliniki za watu gani hizo. Siku moja wananipigia simu usiku, no asubuhi, napigiwa simu na mchungaji mmoja, kaniambia hivi, mchungaji, Bwana sio amina, jana saa 9, leo saa 9 au tuseme jana usiku wa saa 9 Wamemleta mdogo wako, dada yako ameshapoteza ufahamu, hali yake sio nzuri, kisukari. Nenda ukamuone. Mnisikilize watu wa Mungu. Nenda ukamuone. Asubuhi sikwenda, saa 3 hiyo sikwenda. Yaani sioni kwenda, sioni kufanya nini? Lakini dada yangu, na nina siku nyingi hatuonani kwa sababu yuko ameolewa wilaya nyingine, lakini ameletwa kwenye hospitali ya wilaya. Alikuwa ameolewa hapo wapi Kakonko, kaletwa Kibondo. Kwa nini wilaya nyingine? Akasema nenda ukamuone. Ikafika saa 7, saa 8, imefika saa 9 kasoro. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa ina mambo mengi. Sema amen. Sasa akanipigia tena simu yule mtu akasema umeshaenda kumwona? Akasema sijaenda. Akasema usiende, ukienda ukuta ameshakufa. Akasema hapa mambo yameharibika. Nimejiandaa kwenda kuhubiri Injili. Nikamwambia mzee wa kanisa, ninawahi kwenda hospitali, dada yangu ni mgonjwa, yuko katika hali ngumu, wewe utaenda kuhudumia neno. Nikapanda pikipiki, nikawasha, nikaondoka. Nimefika pale nikakuta anayemwangalia ni wifi yake, yani mke wa kaka yangu. Halafu wameshazungusha kile kitambaa cha kijani. Ameinama. Nikamuuliza, vipi mama fulani? Akasema angalia mwenyewe. Hapa pembeni kuna mama msabato, hali yake mbaya, anauguzwa mtoto wake. Nilipokwenda kufunua kile kitambaa pale nyuma kuangalia, nikaona macho yana ukungu, anapumua kwa mbali, yani anapumua kwa muda. Nikasema dada yangu kweli unakufa? Nikamshika mkono, nikasema dada yangu unakufa. Uchungu kaja moyoni. Nikasema na kuamuru shetani, pepo kisukari, toka juu yake, toka ndani yake. Sasa nimefumba macho, nikasema kukukuku, nikasema anakata roho mikononi mwangu. Kabidi nifumbue macho nione, kumbe pepo ndio linatikisika pale. Nikapata na nguvu ya ajabu kukemea, toka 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 toka. Manesi wameingia pale, wanakuta toka toka toka. Baadaye akafumbua macho akasema kaka. Nikamwambia ni wewe mdogo wangu? Sema ndio. Nikamwambia inuka. Akainuka mwenyewe. Akainuka mwenyewe. Wakaliondoa lile linani lile walikuwa wamelikinga lile. Akamwambia wifi yake, hebu nipeleke kule. Akatoka anatembea mwenyewe kutoka kwenye kitanda. Anatembea mwenyewe, akaenda akarudi. Yule mama msabata akasema, wewe ni mchungaji, naomba niombee. Nikasema hii ndiyo fursa nimepata. Nikaweka mikono juu yake, akawa mzima. Nikaitwa kwenye chumba kingine kule staff na perform kule chini. Chumba kingine alikuwepo mwanafunzi ametokea Kigoma. Akasema sijui ni mama yake alikuja kuniambia, alikuwa anasoma shule moja inaitwa Olive Green. Akaniambia, mchungaji, naomba uje niombee huyu mtoto, wewe ndiye Mungu amesema atapona kupitia wewe. Nikasema nakuja, maana leo nimepata fursa. Nikaenda nikaweka mikono juu yake, akawa mzima. Sema amen. Sema amen. Nikaondoka. Nilipotoka nikapita kule kumwona yule mdogo wangu. Nikamwambia mimi ninaondoka. Sikumuuliza chochote. Kesho yake nikaondoka majira ya saa 7, maana wamesikia mambo ya ajabu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Maulidu, namkumbuka? Akasema mchungaji, naomba twende wote. Nikaenda, nikafika pale hospitali nikamkuta yule mdogo wangu ana furaha, hakuna uso wa mauti tena. Nikamweleza, nikamuuliza, hivi unajisikiaje? Akasema kaka, mimi ni mzima, nataka nirudi nyumbani. Na yule mama msabato alishaondoka, hayupo. Nikamuuliza kuna nini? Akasema sikiliza nikwambie kilichotokea. Wakati umenishika mkono mimi sijui, wakati unaomba unasema toka, nikaona ndani yangu kuna mbwa mweusi ameshika moyo. Sikiliza kinachotokea. Unaposema toka, navuta moyo. Alipoachilia kidogo nikajiona kama niko vizuri, baadaye akaushika tena moyo. Anasema kwa kinywa chake mwenyewe. Nikasikia unasema toka, kaniachia. Alipotoka ndio nikakuona kaka umesimama hapa.
Sio kila ugonjwa tunaouona hata kwenye hivi vyombo vya kisayansi kwamba ni ugonjwa wenyewe. Shetani anavaa umbo, halafu kinachoonekana, kuna watu wanajihisi wana ukimwi. Sio ukimwi, ni mapepo. Bwana asifiwe sana. Naeleweka? Mdogo wangu akawa mzima, kaondoka, karudi nyumbani kwake, kaenda kukaa na ndoa yake. Sema amina. Lakini nini kilichofanyika? Ni mtu mmoja. Unajua wachawi wanajua kutengeneza magonjwa. Wachawi wanatengeneza misiba. Wachawi wanatengeneza. Kuna mtu anaweza katengenezewa msiba akadhani ni ugonjwa wa kawaida, kumbe katengenezewa. Na ndiyo maana leo lazima tuvunje vifungo vyote na waliotengenezewa. Hatuwezi tukawa na Pasaka ya watu ambao wanatembea na vifungo. Sema amen. Sema amina kubwa. Pasaka maana yake ni kuvunja vifungo, ni kuvunja laana, ni kuvunja mikosi, ni kukuepusha na mauti, ni kukupa kesho yako iliyo njema, ni kukufikisha kwenye hatima yako iliyo njema. Pasaka ni ufufuo, Pasaka ni afya, Pasaka ni uzima, Pasaka ni baraka. Hey! Piga kelele kwa Bwana. Ndiyo maana Yesu akasema pale msalabani, imekwisha. Haikuandikwa. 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 Yohana 19 mstari wa 30 anasemaje? Anasemaje? Yohana sura 19 mstari wa 30.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha.
Ndiyo, Akasema ime. Maana yake kazi ya ukombozi imekamilika. Kazi ya kuponywa magonjwa imekamilika. Kazi ya kuinuliwa imekamilika. Kazi ya kubarikiwa imekamilika. Na kwambia tukiokoka hatutakiwi kuendelea kuwa masikini. Mnanielewa? Mnanielewa watu wa Betheli? Nasema kuokoka ni pamoja na kuondolewa umasikini. Akusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa. Kuokoka ni kuponywa magonjwa. Hey, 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 hey. Hatuokoki tubaki kuwa kama Lazaro, kwa sababu Bwana amesema imekwisha, laana imekwisha, umaskini umekwisha, mikosi imekwisha, balaa imekwisha, vifo vimekwisha. Tunaokoka na kufanywa viumbe vipya. Baba, wewe unafikiri hapa mkiwa masikini hilo jengo la bilioni 3 mtalijenga? Mtaishia kusema kauli mbiu. Si kama mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Kubarikiwa kuwa na fedha na dhahabu ni haki yenu. Haki ya watakatifu. Haki ya watakatifu. Nasema ni haki yako iliyoko hapa. Hiyo fedha unayotakiwa kuwa nayo haina thamani zaidi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina thamani kubwa sana. Amesema yeye fedha na dhahabu ni mali yake. Na kama ni mali yake, nani anatakiwa rithi? Ni mali yako wewe. Ni mali yako wewe baba. Si kama wanaume mnanielewa? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Nasema baraka ni haki yako. Unabarikiwa wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako. Wamama sio kungoja mnapewa 200 za kibiriti, na wewe unabarikiwa. Hey! Katika jina la Yesu laana haitakuwa kwako. Sisi ni uzao wa baraka. Ibrahimu ni baba wa baraka, baba wa imani. Yesu amekuja ili tubarikiwe. Pale msalabani alichukua laana kaigonga mbele ya msalabani. Alichukua magonjwa kaweka pale msalabani. Alichukua umasikini akaweka pale msalabani. Ndiyo maana anasema mimi nilifanyika laana ili ninyi mbarikiwe. Yesu amechukua laana yako. Yesu amechukua laana ya watoto wako. Yesu amechukua laana ya kizazi chako. Alifanywa masikini ili uwe tajiri.
Amefanywa masikini uwe tajiri. Unasikia mzee wa kanisa? Sema amina. Sema amen. Amefanywa masikini ili uwe tajiri. Ndiyo maana katika ile Wakolosai anasema alipokuwa msalabani pale, wakati anajua shetani ameshamkamata sawa sawa, hana kitu tena, akagongomelea pale msalabani kila aina ya matatizo akayafanya kuwa mkogo, akashangilia ushindi dhidi ya shetani, akashangilia ushindi dhidi ya kazi ya ibilisi, akasema umeshindwa shetani. Hey. Yesu anashangilia pale msalabani ushindi dhidi ya shetani, amempiga knockout. Ndio. Ndio. Shetani hana la kufanya. Shetani hana la kufanya. Ndio maana alipojaribu kukimbia akatoroka kwamba nakwenda kuwafungia mlango. Yesu akasema hapa nimesha kumaliza na kukuta huko huko. Akashuka. Aliposhuka, anaposema mwili wake uliuawa, roho yake ikahuishwa, ikawaendea watu waliokaa kifungoni tangu siku za Nuhu, watu wasiotii zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, akaenda kawahubiri. Haleluya! Akaenda kawahubiri. Mwili unaonekana uko pale, lakini pale kilichotoka ni Mungu ndani yake. Anaenda mpaka kule kuzimu. Ndio maana alipokwenda akamkuta huyu ibilisi amekaa pale, yuko anatetemeka, maana ameshamumaliza. Akamwambia, mimi wewe sio rafiki yangu, ulidhani kwamba umeniweza, nimekuweza, nimekukuta huku kwenye makao yako ya kuzimu. Lete funguo za mauti na kuzimu, lete funguo za mauti na kuzimu. Shetani hakumkaribia, maana alipoingia kule nuru iliingia. Waliokuwa gizani wakasema kuna kitu kipya kimeingia. Ni kwa sababu ya msalaba, kwa sababu ya kifo cha Yesu, kwa sababu ya Yesu. Nasema kwa sababu ya Yesu. Palipo na giza kunakuwa na nuru, palipo na magonjwa panakuwa na uzima, palipo na mateso kunakuwa na afya. Nipe funguo. Come on, lete funguo. Meki yale, lete funguo. Shetani anatetemeka, anatetemeka, hana la kufanya. Akafanya alichokifanya ni kufanya namna hii, akatupa zile funguo za kuzimu na mauti ambazo alikuwa anawafungia wasitoke huko. Alipozichukua zile funguo, sema amen, akafungua lile lango lilikuwa linawafunga. Ndiyo maana tunawaona waliokufa wanainuka. Amefungua, anazo funguo za kufungulia afya yako, za kufungulia uchumi wako, za kufungulia amani yako, za kufungulia elimu yako. Hata kama unasema leo hakuna ajira, ajira zipo. Hey, zipo, zipo, zipo. Mwenye kuajiri yupo, ndiyo Kristo Bwana aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Shetani akakaa chini, Yesu akafungua funguo. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 7 kwenda mpaka 21, ndipo utakapoyaona maneno hayo kwamba yeye mwili wake uliuawa, lakini roho yake ilihuishwa. Sema amina. Piga kelele kwa Yesu. Hey! Mwili wake akahuishwa, mwili wake akauawa, lakini roho yake ikahuishwa. Akaenda kumnyang'anya mamlaka shetani. Nakwambia shetani hana kitu kwako. Nakwambia shetani hana kitu kwako. Mnanielewa watu wa Mungu? Mabinti mpo? Nasema shetani hana mamlaka juu yako. Wa baba, shetani hana mamlaka juu yako. Amenyang'anywa mamlaka na Yesu. Na Yesu. Na ndipo anasema ile mamlaka nimewapa, utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Pokea mamlaka hiyo katika jina la Yesu. Pokea mamlaka hiyo katika jina la Yesu. Ha.
Wewe ndugu, sisi wengine machoni pa watu hatukustahili kuishi, ni machoni pa Mungu peke yake. Ndio maana tunaishi. Ndio maana tunaishi, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Siku ya leo, siku ya leo na iwe siku ya mwanzo mpya wa maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pokea mwanzo mpya. Nasema pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu aliye hai. Pokea mwanzo mpya wa maisha yako, mwanzo mpya wa maono yako, mwanzo mpya wa familia yako, mwanzo mpya wa uhai wako. Mwanzo, pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea wewe katika jina la Yesu. Mwanzo mpya wa kuinuliwa kwako, mwanzo mpya wa furaha yako, mwanzo mpya wa kurukaruka kama ndama zizini mbele za Bwana, mwanzo mpya wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea. Nasema watu wa Betheli, pokea. Katika mji wa Iringa utakuwa mtu wa kawaida. Lazima wafike mahali wachawi na wale waliokuonea wapige magoti mbele zako. Wanaochimba mashimo mbele zako watumbukie wenyewe. Anayekutakia kufa afe mwenyewe. Hawa wanaume, acheni kusema amina, mtakutana na cha moto. Kwani kifo kilichoruhusiwa na Mungu kuna shida? Baba, kuna shida? Hamjasoma habari za jitu moja inaitwa Elia? Wakamwendea kule pangoni. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, anasema Mfalme Ahab anakuita. Mtumishi wa Mungu anasema sikiliza, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke warambe. Moto ulishuka au kushuka? Uliwaramba au kuwaramba? Kile kikosi cha maskari 50 si walikufa? Elia likatoka pale likaenda mbele za Bwana. Likasema, Mungu, Mungu wangu, Mungu wa Ibrahim, na ahimidiwe Mungu anayetenda mambo makubwa. Likatoa na dhabihu. Cheza na jitu lililojaa Roho Mtakatifu. Wewe unahangaika na wachawi, wakifa nenda ukatoe, alete na shukrani hapa madhabahuni. Si mnanielewa? Kikosi cha pili kikafa, hawakufa. Cha tatu kikasema na roho zetu wanaomba rehema. Kwa nini? Wanajua aliye na Roho Mtakatifu ana moto. Sema amina. Haleluya. Akasema imekwisha. Leo nasimama katika madhabahu hii, natamka juu ya kanisa la Mungu iliyoko Betheli, yale yote yaliyokuja juu yako usiyoyataka, tamko ni hili, imekwisha. Nasema imekwisha. Wachawi waliokaa vikao juu yako kwamba utakufa, imekwisha. Kansa iliyotengenezwa wakasema tunamtupia mama yule, imekwisha. Presha ya kupanda na kushuka, natamka leo katika nyumba hii katika madhabahu, kwa neno la Bwana nasimama, imekwisha. Nasema imekwisha. Magonjwa ya ukoo yamekwisha. Laana za kabila zimekwisha. Imekwisha. Mizimu imekwisha. Umasikini umeisha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey! Imekwisha.
Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Waliokutemea mate imekwisha. Waliokudharau imekwisha. Ni katika msalaba wa Yesu. Leo ndiyo mwanzo mpya wa maisha yako, mwanzo mpya wa amani yako, mwanzo mpya wa kutembea na Mungu. Waliofunga milango ya baraka, leo ufunguo unafungua, imekwisha. Baba, ninasema kauli mbiu imetoka kwa Bwana, yatakuwa. Yatakuwa, watu wa Mungu, itakuwa. Nasema itakuwa, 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 imekuwa. Simama mshangilie Mungu aliye hai. Hale, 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 hale. Piga kelele kwa imani. Piga kelele kwa imani. Sikiliza wakati umesimama. Nabii Isaya akamwona huyu Yesu amechukua dhambi zako. Akamwona huyu Yesu amechukua laana yako. Akamwona huyu Yesu amechukua magonjwa yako. Akaona apigwe kwa ajili yako. Kwa nini usimshangilie Yesu? Ile adhabu ya amani yake ambayo wewe ulitakiwa uipate, Yesu akasema ninaichukua adhabu yake ili huyu awe huru. Nakwambia uko huru. Ndiyo maana akasema, akatangaza imekwisha. Nilipokuwa namuomba Mungu, Bwana kaniambia, waambie watu wangu imekwisha. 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 Oh. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Nimeona Mungu akitenda maajabu kabisa. Nimeona, nimeshuhudia. Kama siku moja utapata nafasi ya kwenda pale kwa Mchungaji Alex Simbila, ulizia mama ambaye alikuwa hazai. Yule mama nimehubiri pale, nikawa nasema hivi hivi, unajua matamko yana nguvu. Mnaelewa kwamba matamko yana nguvu? Esau anasema hakuna mbaraka ulioniachia, nataka tamko. Matamko. Mimi hapa natamka sio kwa ajili yangu, lakini Bwana amenipa kutamka. Nikamwombea, pepo likatoka. Muda ulipofika alinipigia simu mwenyewe, baba, namshukuru Mungu nimepata mtoto wa kiume. Huyu Yesu hajabadilika ndugu zangu. Nasema Yesu hajabadilika. Neno lake halijabadilika. Neno lake li hai. Leo likutane na haja moyo wako. Nitawapa ushuhuda siku zinazokuja. Lakini Bwana amesema leo, leo imekwisha kwa watu wangu. Kuna watu wamekuwa wenye kukata tamaa siku zote. Kuna watu wamekuwa kwenye misiba. Kuna mtu ana dhambi anasema hii haitaisha. Leo imekwisha. Bwana anamaliza. Ana tangazo la kuwasamehe wote. Oh Yesu. Yesu. Huyu Yesu ni wa ajabu. Funika macho. Funika macho mahali ulipo.
Kuna mtu amekuwa na msiba wa dhambi, amejaribu kutubu na kutubu, lakini anaona dhambi haishi. Leo ni siku ya Bwana ya kujitwalia mateka. Usiangalie aliye mkono wako wa kushoto au mkono wa kulia. Hii ni fursa ambayo Mungu ameitoa. Unaweza ukasogea mahali hapa. Unajua una kifungo kinakutesa. Sogea mahali hapa. Sogea mbele. Wewe njoo. Lakini kuna mtu tena ana mateso, ana magonjwa, ana msiba. Tumbo lake linawaka moto, kifua kinawaka moto. Amekwenda kwa waganga, haikuwezekana. Sogea mahali hapa. Leo ndiyo siku ya Pasaka ya kumaliza mambo yako yote. Leo, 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 leo. Naomba tuinue mikono yetu wote tuliosimama. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Bado Bwana ananiambia ninawataka watu wangu. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Mtu mmoja anaitwa Isaya. Mtu mmoja anaitwa Isaya. Naomba tusimame mliokuja hapa mbele. Mtu mmoja anaitwa Isaya alikuwa nabii. Anatabiri ikulu kwa miaka mingi. Neno la Mungu lilipomujia alijiona ni mwenye hatia. Unaweza usijue kwa nini nguvu ya Mungu ni ndogo, kwa nini umezimika, kwa nini huwezi kuomba, lakini kuna kitu kinakufyonza ambacho Bwana anataka kiondoe. Sogea madhabahuni. Sogea madhabahuni. Sogea mbele ya madhabahu. Nasema sogea mbele ya madhabahu kwa sababu Bwana amesema nami. Ndugu zangu, nimeitwa kwa ajili ya Injili. Mwenzenu, ndugu yenu, sikuitwa kwa ajili ya fedha na dhahabu. Nimeitwa kumhubiri huyu Yesu anayeweza. Na alikuwa mfanya biashara, Yesu aliniachisha biashara. Na alikuwa mfanya biashara, Yesu aliniachisha biashara. Nilileta jina lake kwa watu wahitaji. Oh, naomba wote sasa mliobaki msogee hapo nyuma. Naomba muje msimame hapo nyuma ya watu hawa. Leo ni siku ya Bwana, siku ya Pasaka. Leo ni siku ya mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu na kamilisha. Leo ndiyo siku ya Yesu Kristo. Leo ndiyo siku Bwana anayachukua magonjwa yako, anachukua dhambi yako, anachukua masikini wako na ile adhabu anaichukua yeye. Mtazame Yesu amesimama mahali hapa. Mtazame Yesu amesimama mahali hapa. Ninaliona wingu la Bwana linavyotembea katika nyumba hii. Ninaliona wingu la Bwana linavyotembea. Ninamwona Yesu anavyonyosha mkono wake kuyachukua yaliyokushinda. Anayachukua yaliyokushinda. Hii ndiyo thamani ya kifo cha Yesu. Hii ndiyo thamani ya kifo cha Yesu. Maana kama singalikufa, damu yake ingetokaje? Maji yake yangetokaje?
Miaka 33 Yesu amekuwepo duniani. Maji yalikuwa hayajatoka wala damu ilikuwa haijatoka, lakini siku kama ya leo lipo damu ikatoka kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe. Oh, roho zote za umasikini, roho zote za magonjwa, roho zote za mateso, roho zote, roho zote, roho zote. Hii ndiyo saa ya Bwana. Analitimiza neno lake, analitimiza kwako jioni ya leo kwamba imekwisha, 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 imekwisha. Inua mikono yako, imeisha, imekwisha. Yesu, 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 ikumbuke siku ya leo, miaka 2000 iliyopita, siku kama ya leo, wewe Yesu uliwekwa msalabani. Wewe Yesu, itazame uikumbuke kwa ajili ya watu wako hawa, e Bwana. Ndipo siku ulipoaibishwa, ndipo siku ulipopigwa mwanzi kichwani, ndipo siku ulipotemewa mate, ndipo siku ulipofanywa duni, ndipo kumbuka Yesu. Ndugu zangu, ninamwambia Yesu akumbuke kwa ajili yako. Yesu, kumbuka, kumbuka kwa ajili ya mama huyu, kumbuka kwa ajili ya mama huyu, kumbuka kwa ajili ya mama huyu. Ndiyo siku uliyotoa mateso yake, ndiyo saa uliyosema imekwisha. Enyi mapepo, enyi magonjwa, enyi mateso, ewe roho ya shetani uliyejiingiza kwenye damu yake, uliyejiingiza kwenye mifupa yake, hii ndiyo saa yako. Sema, ee Bwana Yesu, nimesimama mbele zako, macho yangu yanakutazama wewe. Ninaikumbuka siku kama ya leo, tangazo lako kuu. Ulimwambia Baba ambaye ni baba yangu, ambaye ni Mungu wangu, aliyeniumba, na kabla ya kuniumba alinijua, na ndiyo maana niko hapa. Ukamwambia Baba, uwasamehe dhambi zao, usamehe maovu yao. Ulimwambia Baba, tusamehe. Baba hakukataa, Baba hakukataa, Baba hakukataa, Baba hukukataa. Nimesimama, nisamehe sasa dhambi zangu zote, nisamehe maovu yangu yote, nisamehe makosa yangu yote, nifutie dhambi zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Yesu, ee Yesu, inawezekana hata jina langu likawa limefutwa kwenye kitabu chako cha uzima bila mimi kujua. Nimesimama mbele zako, naomba liandike upya, naomba liandike upya kwenye kitabu chako cha uzima, kwenye kitabu chako cha uzima, unichore kwenye vitanga vya mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukatangaza Yesu kwamba imekwisha, kwamba imekwisha, kansa yangu imekwisha, uchungu wangu umeisha, laana yangu imeisha, utasa wangu.
Umeisha. Magonjwa yangu yameisha. Misiba yangu imeisha. Umasikini umeisha. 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 Presha imeisha. Presha imeisha. Presha imeisha. Presha imeisha. Kisukari kimekwisha. Kisukari kimekwisha. Kisukari kimekwisha. Ukimwi umeisha. Ukimwi umeisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pasaka. Pasaka. Uliyetolewa, uliye hai, ninakualika sasa uje ndani yangu. Pasaka uje ndani yangu, katika mifupa yangu, katika damu yangu, katika maji yangu, na katika mfumo wa kupumua. Pasaka njoo. Pasaka njoo. Pasaka njoo. Pasaka njoo. Inua mkono wako sasa. Horika. Horika ndarabo. Likariandarabo. Oh Yesu, ninakuona Yesu. Yesu, ninakuona ni wa ajabu. Yesu, ninakuona ni wa ajabu. Niseme nini Yesu juu ya watu wako? Ona watu hawa Yesu wanautazamia wokovu wako, wanatazamia baraka zako Yesu. Sasa Yesu, kwa mkono wako huo ambao una funguo, nyosha sasa Baba, ufungue magonjwa, fungua misiba, ikawaachilie. Fungua Baba, ponya magonjwa. Ewe utasa, ewe pressure, ewe kansa, ewe msiba, ewe maskini, Yesu anakukuta. Sikia Roho Mtakatifu anavyotembea. Yuko Yesu anatembea. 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 Oh Yesu. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, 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 uliyegongomewa msalabani ukafanywa mkogo, toka, toka! Mapepo, mapepo, majini, majini, wewe jini, wewe pepo, kila ulikosimama ninaamuru sasa na kuamuru kwa moto. Hii ndiyo saa, kazi yako haipo tena. Saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikachanganyikane na damu yako na mifupa yako, uhai wake na uhai wako, uzima wake na uzima wako, afya yake na afya yako, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea, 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 pokea. Pokea uzima, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima. Taabu yako imekwisha, taabu yako imekwisha. Pokea uzima, Pokea uzima. Bwana akusahaulishe taabu ya ujane wako, taabu ya ujane wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Rekaboshaka, pokea uzima. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, haya ng'oka, ng'oka, ng'oka na kuapisha kwa moto. Piga kelele uondoke shetani. Haya ng'oka kwa moto. Haya ng'oka, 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 ng'oka jini, ng'oka pepo, Maimuna toka nje, toka kwa moto. Haya ng'oka, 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 ng'oka kwa moto na kuapisha shetani, toka nje. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza uliyejificha, haya mwachilie mwanamke huyu, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Achilia, mwachilie, nakupa amri kwa jina la Yesu, toka nje, toka ndani, toka juu ya mifupa, toka juu ya damu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Naamuru kila kifungo pasuka, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Haya pepo, pepo jini, pepo kuzimu, pepo mauti, haya ng'oka, ng'oka jini, ng'oka pepo, toka nje, toka nje, toka nje shetani, toka, ng'oka, toka, mwachilie. Haya ng'oka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka pepo, toka katika mifupa yake, toka tumboni, toka pepo naye kaa tumboni, toka, toka, toka pepo na kuapisha kwa moto. Piga kelele ondoke jini, piga kelele ondoke kuzimu. Haya ng'oka, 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 ng'oka. Haya piga kelele, piga kelele ondoke, toka. Haya ng'oka kwa moto, kwa moto, kwa moto, na kuamuru utoke juu ya tumbo lake, toka juu ya tumbo lake, toka juu ya tumbo lake, toka juu ya tumbo lake, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya moto, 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 kwa jina la Yesu, toka, toka. Haya aga, aga, panda jini, panda Maimuna, panda, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya ng'oka, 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 kwa moto, kwa moto, toka juu ya tumbo lake, toka juu ya tumbo lake, toka juu ya tumbo mkubwa na mdogo, toka kwa jina la Yesu. Panda, ondoke. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, inua mikono yako miwili kwa roho wa uzima, kwa roho wa uzima. Wewe pepo, nguvu za giza uliyemkalia binti huyu, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, na kuamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa moto, toka nje, toka nje, toka ndani, toka pepo, toka kwa moto, toka kwa moto, toka, toka jini, toka pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu. Haya ng'oka, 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 kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu, toka. Pokea uzima, funguka, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Kanisa lote piga makofi kwa Yesu. Simama umshangilie Bwana wetu. Sema imekwisha.